Tunaanzia jijini Arusha. Hatimaye rufaa ya DPP dhidi ya Sabaya yasikilizwa siku 5 mfululizo. Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imepanga kuendelea kusikiliza rufaa iliyokatwa na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake watano kuanzia Februari 27 hadi Machi 3 mwaka 2023. Rufaa hiyo inapinga hukumu iliyotolewa Juni 10 mwaka 2022 iliyoachia huru Sabaya na wenzake waliokuwa wakikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi iliyohusu kuchukua shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Mloso. Ni taarifa kutoka jijini Arusha. Hatimaye Mahakama Kuu Kanda ya Arusha imepanga kuendelea kusikiliza rufaa iliyokatwa na mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake watano kuanzia Februari 27 hadi Machi 3 mwaka 2023. Na taarifa kutoka kwa nchini Afghanistan, mbunge wa zamani auawa kwa shambulio la risasi nyumbani kwake. Musa Nabizada, mlinzi wake, wameshambuliwa na risasi na kupoteza maisha jijini Kabul, ikiwa ni mwendelezo wa matukio ya mauaji nchini humo, hasa yakiwalenga wanawake. Nabizada alikuwa mbunge wa mwaka 2019 hadi utawala wa Taliban ulipokabidhiwa mamlaka Agosti mwaka 2021. Wanasiasa wengi walikimbia nchi kutokana na sababu za kiusalama, lakini yeye alikuwa ni mmoja wa wabunge wachache waliobaki nchini Afghanistan. Ni taarifa kutoka kwa nchini Afghanistan, mbunge wa zamani auawa kwa shambulio la risasi akiwa nyumbani kwake. Na katika michezo na burudani, hatimaye bilionea wa Uingereza athibitisha mpango wa kuinunua Manchester United. Sir Jim Ratcliffe amekuwa mkuu wa kwanza katika nia tangu wamiliki wa sasa wa Manchester United, familia ya Glazer, watangaze nia ya kuiuza klabu hiyo. Ratcliffe ni shabiki wa Manchester United, lakini ana tiketi ya msimu ya Chelsea kabla ya ambapo anataka kuinunua mwaka 2022 ilishindikana. Anatarajia kupata ushindani wa kuinunua United kwa matajiri kutoka Marekani, Asia na Uarabuni. Familia ya Glazer ipo tayari kuiuza klabu ya Manchester United paundi bilioni 5, shilingi trilioni 14. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza. Bilionea wa Uingereza athibitisha mpango wa kuinunua Manchester United. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.